Kufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa haleluya. Kwa Kalvari. Haleluya. Lipo, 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 lipo kwa Kalvari. Nini, nani, nikufananishe na kumbe
Haleluya. Mungu wetu hafananishwi, ni wa pekee, ni wa pekee sana, ni wa pekee sana. Usimlinganishe mtu, usimlinganishe Mungu na kitu chochote kile. Yeye ni wa pekee, yeye ni wa pekee, yeye ni wa pekee, yeye ni wa pekee, yeye ni wa pekee. Ndio maana tumekuja mahali hapa, maana yeye ni Mungu. Yale yaliyoshinda, yale yaliyo yaliyo anaweza. Yeye ni Mungu, anaweza yote, anaweza yote, anaweza yote. Makapokosiki. Usimlinganishe na pita kwa watumishi wengi, simlinganishe pita kwa ulienda kwa wale, lakini sio Mungu. Kwake yote yanawezekana. Natamani leo uje kwa Mungu, uje kwa huyo Mungu nakapoko sakatalizi. Haleluya. Shangilie Bwana kwa vigelegele. Shangilie Mungu wetu. Shangilie Bwana wa mabwana. Shangilie Bwana. Haleluya. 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 Sema fire. Fire.
Fire.
Fire ya.
Fire, yeah.
Haleluya.
Hey.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Glory to God. Tukae kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya. Mungu ana jambo leo kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Utukufu wa nyumba ipi? Utukufu wa nyumba gani? Haleluya. Utakuwaje kuliko upi? Haleluya. Utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Pesa ni mali ya nani? Dhahabu je? Tanzanite je? Pesa ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu. Haleluya, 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 haleluya. Nani kakwambia mpaka utumie nguvu za giza ndio ufanye biashara? Nani kakwambia mpaka utumie nguvu za giza ndio upate Tanzanite? Nasema Tanzanite ni mali ya Bwana, fedha ni mali ya Bwana, sio za Freemason, ni mali ya Bwana. Na sisi tumeamua tunazirejesha, tunalirejesha Vilivyoliwa na tunuto, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na nzige, tunarejesha, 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 tunarejesha ndani ya nyumba ya Bwana. Hapo Mungu akasema nimeliachia jeshi special kwa marejesho. Haleluya, haleluya. Hauko peke yako, liko jeshi ambalo ukiliamuru tu limeshuka. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwaminifu, ametupa muda mwingine tena katika siku hii ya leo. Nilipenda kusisitiza mahali pale anaposema Hagai mlango wa pili. Anasema kama neno lile nililoagana nanyi, tuzie mstari wa 5. Hagai 2:5. Hebu tuanzie 4. Mbona inanipa raha tu. Lakini sasa uwe hodari, Zerubabeli, Asajile, Frenki, asema Bwana, nawe uwe hodari, Yoshua. Taja jina lako. Mwana wa, taja huko, kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Bwana asifiwe. Kuna mtikisiko unapita jamani, hamjasikia? Mtikisiko wa uchumi, sijui mtikisiko wa nini, mtikisiko wa nini. Nasema vinatikiswa na bado vitatikiswa sana, vitatikiswa kila kona, watatikiswa. Marekani hawatasalia, China watatikiswa, Waarabu watatikiswa, kila kona itatikiswa, mafuta, uchumi utatikiswa. Nasema kila kona itatikiswa. Haleluya. Kwa hiyo ukikuta vitu vinatikisika utashangaa. Sio na wewe uanze kutikiswa huko huko ndani. Sisi ni wengine, hiyo haituhusu. Haleluya. Our case is different. Yaani kesi yetu ni tofauti. Yaani ya kwetu haituhusu sana. Tunawacheki tu wakati watu wanatikisika. Haleluya. Haleluya. Tukiona na wewe unaanza kutikisika, tutajua huyu alikuwa kwetu lakini hakuwa wa kwetu. Anasema nami nitatikisa mataifa yote. Sio ya mataifa maskini tu. Matajiri kwa maskini yatatikiswa. Anasema na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Kuna vitu vinatamanisha huko nje. Sasa kama unavikimbilia, saa vikianza kutikiswa utakuta hola, vyote vimedondoka, vimekimbilia kanisani. Haleluya. Vimekimbilia kwenye nyumba ya mwisho ambayo ni mimi na wewe. Bwana asifiwe. Anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini unamwacha Mungu kwa sababu ya pesa? Kwa nini unamwacha Mungu kwamba hapa bila chochote ndugu yangu utakwenda na maji? Kwa nini unamwacha Mungu? Kwa sababu ya vitu vya kupita. Nasema ni mali ya Bwana. Haleluya. Ni mali ya Bwana. Yuko ndugu yangu pale anasema yuko Kahama kwenye machimbo kule. Nasema ni mali ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Zile ni mali ya Bwana. Haleluya. Wasikudanganye, mkamate vizuri Bwana. Unajua tumekuwa tukimpapasa papasa Bwana, ndio maana hatuoni matunda yake. Ndio maana tumeendelea kupita hatua baada ya hatua. Nasema ukivikamata hivi vitu vizuri, utamuona Mungu kila kona unayokwenda. Haleluya. Utamuona Mungu kwenye biashara, Utamwona Mungu kwenye madini, utamwona Mungu kwenye kazi yako, utamwona Mungu kila kona. Nani alikwambia pesa ni za mafreemason? Nani alikwambia wameiba nyota yako, wanaitumia huko? Ile ni mali yako. Ni wakati wa kurejesha. Haleluya! Ni wakati wa kurejesha, na kipindi ndio hiki. Na tayari mimi nimeshaanza kuona majibu. Bwana asifiwe. Wale nilioombea wiki lile, saizi ni majibu tu. Na shukurani ila kamebakia haka. Nina shukurani ila kamebakia haka. Na shukurani ila kamebakia. Yaani naona inalipa. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Haleluya. God. Sasa tutakwenda kuona kwa nini wiki lililopita tuliona vizuizi vinavyozuia kuleta utukufu wa Mungu, tukavichambua. Na sasa tupo kwenye vitu vya kufanya ili utukufu wa Mungu uje. Haleluya. Usipovifanya hivyo vitu utasikia tu kwenye maandiko, wala havitatokea. Utaona vinatokea kwa yule na kwa yule na kwa yule, lakini kwako utakula kwa macho. Kuna mambo ya kufanya ili Mungu afanye. Na siku ya kwanza tukaona ni wakati wa toba na utakaso. Mtakatifu ajitakase sana, sio kidogo. Ni wakati wa kujitakasa, kujifanyia check up, sio ile ya liturujia ya wiki kwa wiki. Jumapili ukichelewa kanisani, wewe sio mtakatifu, unafungiwa mlango, unangoja wenzako wameshasoma ile nani. Wale wenzangu naona wamesema hey, hiyo tunaielewa. Unafungiwa mlango pale, hapo narudi kwa unyenyekevu, kwa heshima zote na taazima. Alafu kimaliza wewe unasema afadhali bwana nimeungama. Au kuanzia Jumatatu chapa dhambi kama kazi. Tukasema no, sio ya namna ile. Sasa hivi ni kitu ingine. Mtakatifu ajitakase sana. Haleluya. Haleluya. Alafu tukaona jana kuvunja vifungo vya uovu. Tukaona kuna uovu, vitu vimetukamata tu, vinatoka huko nyuma, kizazi kilichopita, vinatung'ang'ania tu. Unataka kukiacha, unakuta kimekuja ghafla. Unataka kukiacha, unakuta bado kimekuandama. Tukasema hivyo vitu vinahitajika kuvunja, ni vifungo, lazima ukishtukie. Na nikakwambia wengine ndio wanaota na ndoto kabisa kwamba yuko bado kijijini, anaota na ndoto, yuko shuleni. Vile ni vifungo ambavyo hata ungepambana kimwili kwa namna gani hutoki hapo, ni mpaka vimepasuliwa. Haleluya. Unakishughulikia kabisa kwamba hiki kuna kitu kinanivuta. Bwana asifiwe. Rafiki yangu yule aliyetoka, nilikwambia alitoka Kahama, alikuwa anadaiwa madeni. Aliwahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga akamwambia wewe una, alimwambia vitu kama 7 ambavyo anavyo. Anasema kitu kimojawapo, una harufu ya mbweha. Umepewa harufu ya mbweha. Umesikia mbweha anavyonuka? Umepewa harufu ya mbweha. Kwa hiyo popote utakapokwenda wewe ni wa kuchukiwa. Naonaga mbwa akitokea, toka! Yaani toka ni mawe tu. Sasa mbweha aje? Yaani kwa hiyo popote utakapopita. Sasa mi alipokuwa anasema tu nilifikiri ni story. Akasema mtumishi, nilikuwa ninaisikia kabisa hiyo harufu ya mbweha. Unaona? Mganga amemuelezea tu vitu vilivyo, alafu akampa matakataka fulani hivi akajiogea, kumbe ndio anajikomiti zaidi kule. Lakini akawa anaendelea kusikia hiyo harufu. Lakini tulipomuongoza sala ya toba hapa, akatubu na tukaomba, anasema mtumishi, natoka hivi getini najinusa, naona kama vile sio mimi, ile harufu imepotea. Haleluya. Haleluya. Nasema hata kama wamekuwekea harufu ya mbweha inatoka. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Huyu ni Yesu ambaye tunamwabudu. Ametenda mambo makuu maishani mwetu. Tumkimbilie tu. Yeye ni wa pekee na ana makusudi mazuri sana kwa ajili yetu. Kijana mwingine nilimwombea juzi, akaniambia naenda natafuta kazi, lakini inaonekana kuna mashindano makali, mtumishi, naomba tuombe. Yes, tukaomba. Leo anakuja ananiambia, mtumishi, tayari nina gari, ninasukuma ndinga. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna kakitu sikaelewi elewi. Yaani kazi kapata. Amelala kitandani anasema, yani inagoma kuamka. Muda unaona huu ni muda umefika kuamka. Yaani macho hayafunguki, ila najiona ninatakiwa kuamka. Ameganda pale. Akasema hapana, hii sio ya kawaida. Mpaka kuja kuamka amechelewa hata ule muda aliotakiwa kuamka. Baadaye akasema no, nirudi kule kule nilikopatia kazi. Haleluya. Ndio maana kuja kutoa shukrani ni muhimu sana, ni muhimu sana. Wako wapi wale kenda? Wako wapi wale kenda? Ndio maswali ambayo Yesu alikuwa anauliza. Kuna vitu, unajua wakati mwingine tunapokuombea, unaomba, sawa, wewe unaweza ukaona umefunguliwa, lakini ndani naona kuna kitu kinatakiwa kufanyika ili ukombozi uwe kamili. Yesu alipowaambia wale vipofu, wale wakoma, nendeni mkanae, alijua kuna kitu hakijakamilika sawa sawa. Sasa aliporudi kwa Yesu, maana lengo la Mungu kukupa muujiza sio kwamba ukaenjoy na huo muujiza ulio nao, sio kwamba ukaenjoy huko kwenye ndoa yako. Anataka umfuate, anataka maisha yako yabadilishwe, yeye awe Bwana na Mwokozi wako. Zile tabia chafu, yale maisha mabaya uachane nayo, useme sasa utakachosema Yesu ni yes sir. Chochote utakachoniagiza hata kiwe kigumu namna gani. Lengo la miujiza ni Mungu tu kukuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Haleluya. Ya kwamba yeye ndiyo mwenye pesa, yeye ndiyo mwenye kazi zote. Kwa mara ya kwanza nilipokuwa natafuta kazi, nikacheki Arusha hii, nikasema ofisi hivi nianze kupita ofisi baada ya ofisi, naomba kazi, naomba kazi, mavyeti zungusha kule. Nikasema hiyo kazi sifanyi, ninao malaika wa kutosha, wapige patrol Arusha nzima, alafu wanipeleke mahali ambapo nikikaa nitafiti. Nikatulia. Kumbuka nilikuwa hapa na ofisi yangu ya maombi hapa. Asubuhi mimi naingia kwenye maombi, napiga tu maombi hapa, napiga enzi za mchungaji Ngitu. Siku hiyo mchungaji kutoka huko Unga Limited amezunguka mji mzima, anatafuta mtu mwaminifu ambaye anajua sijui kompyuta, anajua, kaweka listi yake yote. Sasa amekuja wanatiana moyo na mchungaji mwenzake. Mbia, yani natafuta mtu huyu mwenye sifa hizi. Mchungaji akamwambia, huyu mtu si yuko hapa juu gorofani. Nakuta, Sajile njoo, njoo, njoo. Nini? Kuna kazi hapa bwana. Kuicheki iko vizuri kabisa. Wale wa Unga Limited wananijua kule. Nilikuwa coordinator. Bwana asifiwe. Watoto kama 200 nilikuwa ninalea hapa. Siku ya harusi yangu walileta vipande vya sabuni, komoa, komesha, kibao. Haleluya. Haleluya. Hiyo kazi ilinitafuta, ikanifuata mpaka gorofani. Haleluya. Mungu wetu ni mkuu sana. Alafu ilikuja kipindi ile kazi ikaisha. Nikasema wembe ni ule ule. Ilipokwisha mimi nikawa busy na mambo ya Mungu. Nakumbuka kipindi kile ndio tuna rekodi mkanda nikuache niende kwa nani, na ndugu yangu Peter pale. Tuko tumekazana kupaki makasha CD zetu, enzi zile makasha yale makubwa yale ya DVD. Tumepaki. Sasa wakati huo natafuta kazi, lakini nikasema wembe ni ule ule, itanitafuta nilipo. Enzi hizo hakuna hata simu za viganjani. Nilitafutwa, kazi na nitafuta. Mchungaji yuko pale, Mchungaji Bigurube, enzi hizo alikuwa mkurugenzi huko. Sasa akaja mzungu mmoja, natafuta mtu mwenye sifa zifuatazo, mwaminifu, Anaweza akasimamia store zangu zote. Anaweza akasema usiendelee kuongea, huyu mtu yupo na hizi zote ni tiki. Haleluya. Alikuwepo dereva mmoja, kakaangu mmoja hivi, akaambiwa chukua hii TDI, tafuta kila kona. Enzi hizo TDI ndio V8, inasaka mtu anayeitwa Asajile kila kona. Kumbe niko chocho fulani kule Sakina. Haleluya. Haleluya. Nasikia tu pi pi pi, we haraka unatafutwa ni nini? Twende kazi na kutafuta, uko wapi? Haleluya. Tuliookoka baraka zinaamuliwa. Haya, tafuta huyu mtu mpaka umkute mahali alipo. Haleluya. Zinapewa amri, wewe baraka, nakwambia nenda. Ndio maana nasema baraka zitatufuata. Siku hizi eti watu wanafukuzia baraka ile ile ile, jamani, baraka imenipita hivi hivi. No, hayo maisha sio ya utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii unatukula pozi mahali, alafu yenyewe baraka inakutafuta, inasema yuko wapi jamani? Malaika ametumwa, amebeba baraka. Kamuulize Danieli. Malaika amepigana vita hapo. Amefika na hema, anasema Danieli, mtu upendwaye sana. Haleluya, haleluya. Lakini hizo baraka zinatumwa kwa watu walio busy. Haleluya. Na kazi ya Mungu. Danieli alikuwa kwenye maombi ya siku 21. Siku 21 ndio malaika anatokea, anahemea juu juu, anasema mtu upendwaye sana. Maana alipigwa mkwara kule juu. Ndio maana anasema wewe unapendwa sana. Haleluya. Haleluya. Mpaka malaika akwambie mtu upendwaye sana, ameona shughuli yako. Haleluya. Kwa hiyo uko busy. Nakwambia nilikuwa kwenye maombi, sio maombi ya mchezo. Nilikuwa siombei kazi pale, nilikuwa naliombea kanisa. Haleluya. Nilipokuwa kule tulikuwa ndio tunapaki hizo kanda. Hapo tunapiga dili, tunasema sasa tutaanza kuhubiri injili. Yaani tulisha yale ambayo ninafanya saa hizi ndio tulikuwa tunakula mipango enzi hizo, tunakula njama. Unajua mpango wa kazi nilikuwa sina. Nasema sasa tukitoka Dodoma tukiimba tu nikuache niende kwa nani, hela zinaingia zinaingia, tunapiga trip tunaenda mji mwingine. Sasa tunapanga zile issue za missionary. Kaambia dogo, bado sana, hujakomaa vizuri, nenda ukapige kazi kwanza, ukapigizwe na wazungu, ukashughulishwe, ujue kupanga mahesabu, kuweka bajeti. Hapo nikikuingiza kwenye umishonari unakuwa fit. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo tupo mahali tulipo kwa sababu Mungu ametupitisha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili utukufu uje kuna mapito. Haleluya. Huwezi ukanikuta niko ovyo ovyo, kila saa ni kazi. Alafu hawana ule ubishororo, kila dakika wanapiga kazi. Wawe na pensi kazi, wawe na trouser kazi. Mimi nakwambia nikikudaka popote ni fire. Haijalishi tuko nje, tuko mlangoni, fire. Pepo liondoke, mtu aendelee mbele. Haleluya. Haleluya. Sasa sema kifuatacho. Sio ITV. Ni kuacha njia mbaya. Bwana asifiwe. Vitu vya kufanya ili utukufu wa Mungu uonekane. Acha njia mbaya. Bwana asifiwe. Kuna njia zako ambazo ni mbaya, hata wewe unazijua ni mbaya, lakini unawaza nitaishije? Haya, tunapiga fire. Unakwenda huko mishe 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 mishe, unarudi tena umepigwa chini. Kuziacha njia mbaya. Haleluya. Kuziacha njia mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya. Sasa wengi huwa wanachukua kapointi ka mwisho kuiponya nchi yao. Hivyo vyote wameruka. Hawajui kwamba kuna kutafuta uso, kuna kuomba, kuna kujinyenyekesha, kuna kuziacha njia mbaya. Nakuta watu wamemaliza, tulikuwa kwenye maombi ya nchi bwana.
Wanapiga kilauli hapo hapo maeneo maeneo. Nini? Tulikuwa kwenye maombi ya nchi. We, mbona hujaziacha njia zako mbaya? Bado unafakamia mawaini mapombe. Lazima uache njia mbaya, na Mungu ataiponya nchi. Nchi inatutegemea sisi ambao tumeamua kufanya vitu hivyo. Anaendelea kusema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii, haleluya, na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Tunataka moyo wa Mungu uwepo hapa. Tunataka macho ya Mungu yawepo hapa. Anasema ataichagua kuwa nyumba ya dhabihu. Ni mahali hapa. Nasema watu wataacha dini zao, sadaka watazileta hapa, maana ni nyumba ya dhabihu, ni nyumba yenye majibu. Anakapokosa, simama kwenye miguu yako. Mungu anapachagua mahali hapa. Hebu twende mbele za Bwana, tukaziache njia mbaya. Onokopoko sakata. Utaenda kukataa zile njia ambazo ulikuwa umezizoea. Yale mambo ya kwenda kwenye maombi, unarudi kuwa mtukanaji vile vile, unarudi na mahasira yako, unarudi na tabia zako zile zile. Nasema kuna bidhaa zitaondoka kwenye maduka ya watu, maana wameamua kuziacha njia mbaya. Hata kama sigara inakuletea faida sana, nasema choma moto hizo paketi, maana umeamua kuziacha njia mbaya, ili utukufu wa Mungu uonekane ndani ya nyumba hii. Mokoromo sandaramata tana makosa. Ni wakati wa Bwana kulitembelea kanisa lake, ni majira ya Bwana, lakini tunatakiwa kuziacha njia mbaya, kuziacha njia mbaya. Rika mosata, tumejinyenyekeza sawa, tumeomba sawa, sisi ni watu wa Mungu sawa, lakini tuziache njia mbaya. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwenye maisha yako. Maisha yako yamekuwa yakiyumba yumba, kuna njia mbaya. Unawaza sasa nitakula wapi? Siku hizi lazima useme sema. Jinsi ambavyo vinaweza kutusaidia kile Mungu alichokikusudia kianze kuonekana kwenye maisha yako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Yeye Bwana ni mwema. Sema wewe Mungu ni mwema. Wewe ni Mungu ni mwema.
Yesu
Wewe Mungu ni mwema.
Yesu ni mwema.
Wewe Mungu ni mwema.
Wewe Mungu ni mwema.
Wewe Mungu ni mwema.
Wewe Mungu ni mwema.
Nimeziacha njia mbaya, nimekufuata wewe.
Nimeziacha njia mbaya. Nimekufuata wewe.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Karibu.
Ongeza tena sifa mbele za Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya. Mshangilie tena Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Amen. Yetu ipo. So unapofunga ni kukusanya nguvu zako kwa ajili ya wale wa jamaa. Bwana asifiwe sana. Sababu wakati wengine, wakati wamelala, wao hawalali, wanafunga kwa ajili yako. Sasa kama wanafunga kwa ajili yako, na wewe funga kwa ajili yao.
Amen.
Sema nitafunga kwa ajili yao na hawatashinda.
Nitafunga kwa ajili yao na hawatashinda.
Waliwahi kufunga kwa ajili ya Paulo mtume, wakawahi kufunga pia kwa ajili ya Naboth ili wamuue. Walifanikiwa kumuua Naboth, lakini Paulo hawakufanikiwa. Kama walishindwa kwa Paulo, hata wewe kwako hawataweza katika jina la Yesu Kristo. Lakini walipomuua Naboth pia Mungu hakunyamaza.
Na kwa ajili yako Mungu aweze akanyamaza katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Amen. Leo ni siku yetu ya 20 na ngapi? 20 na ngapi? 24. Kesho ni siku ya ngapi? Kesho tunakutana saa ngapi?
Saa 9, saa 9.
Kesho ni lini?
Alhamisi.
Saa ngapi?
Saa 9.
Saa 9 kamili tutakuwa hapa na moto mkubwa utawaka kwenye madhabahu hii.
Amen.
Haleluya, haleluya. Amen. Hapa nilikwambia jana, hapa ni nyumba ya nani? Nilikwambia ni nyumba ya nini? Nyumba ya nini? Ya sala. Sema ya sala.
Ya sala.
Sema nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara.
Nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara.
Kwa hiyo hapa ukija hapa, mishonari anakwambia ukija hapa una shida unafunguliwa. Kama una shida ya nauli unapewa, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukija hapa kama una shida ya kufunguliwa utafunguliwa. Na kama una shida ya nauli, umekuja na nauli ya 500, umekosa nauli ya kurudia, utapewa.
Amen.
Anasema kama
Hata kama hana nguo atavalishwa.
haleluya. Sio nauli tu utapewa, mpaka na nguo utavalishwa.
Yes.
Hili ni lile kanisa la kwanza. Sio kanisa la kupokea tu, ni kanisa la kutoa. Hatuwezi tukawa na huduma zinazopokea tu, kupokea tu, kupokea tu, hazitoi. Utatoa sadaka yako hapa na nguo utavalishwa hapa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa sio habari ya kwamba njoo muone mtumishi kwa laki, laki tatu.
Amen.
Yesu hawakuwahi kumuona na hela, walimuona bure. Sasa biashara ya kiingilio sio disco hapa. Kwenye nyumba ya baba ni nyumba ya watu kufunguliwa na kuondoka wakiwa na uhuru. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapozungumza haya tunaelewa tunachokizungumza, kwa sababu tunakutana na watu ambao wameumizwa, watu ambao